Ongeza kipi na mimi naongeza kipi? Basi.
Leo tarehe 16 ya mwezi wa 7, Nandy na Billnass wamefunga ndoa.
Mefunga ndoa nimeliona.
Neno lako la kuwapa nini, ushauri gani unawapa hivyo?
Nandy na Billnass mtaachana tu.
Kwa nini? Kwa nini unaomba utaachana?
Sasa si ndoa lazima yani iwe hivyo. Kwa sababu gani? Navaona ile ndoa kuna kitu wanataka kukifanya. Na ni kitu gani? Wanataka kutoa nyimbo ya harusi ile, mimi siwezi kuamini. Wanafanyaga mara ngapi ndoa vinaachana?
Lakini tumeona kanisani kabisa wanafunga ndoa.
Kwani Zuchu na Diamond wamefanyia mziki kanisani?
Ile silikuwa nyimbo mtasubiri.
Ndio maana Zuma Diamond akasema mtasubiri, wenyewe wameenda kufanya kabisa. Kwa hiyo tumesubiri wamefanya na wenyewe watakuja kuachana.
Wewe ni dini gani kwanza?
Mimi Muislamu.
Muislamu. Kidini dini hivi kwa utashi wako na uelewa wako. Nandy leo ameolewa akiwa na mjauzito. Hii imekaaje kaje kwenye dini?
Hapo ni Billnass kamuoa mama na mtoto.
Angekuwa kike kama Nandy anamzaa mtu wa kike, kwa anaoa mtoto na mama.
Kashaoa tayari. Hapo ni bi mkubwa na bi mdogo.
La kumshauri ni nini Billnass?
Avunje ndoa kwanza Nandy azae.
Nandy azae.
Kabisa.
Kabisa. Neno lako moja kwa Harmonize na Kajala. Juzi hapa tumeona Harmonize ameweka Kajala kuwa meneja wake.
Na wanahangaika.
Anafaa kweli kuwa Kajala kuwa meneja?
Wale wanahangaika so wenyewe wale. Ni bangi.
Nani sana anahangaika?
Bangi.
Nani sasa Hamo?
Unajua Hamo akiwa anavuta lazima apulize, na akipuliza motion direct kwa nani? Kwa Kajala. Kwa lazima waasilike wote wawili. So akili zao wale. Wanafanya watakuja kuomba msamaha tupo, tutaona ni mengi.
Mtoto wa Kajala Paula aligombana na Harmonize
Aligombana na kaka yake.
na baba yake.
Amna pale wewe. Yeye ni kaka yake ndiye ambaye atanipeleka mjini.
Kiupande wako wewe, labda kama ungelikuwa ni sister yako Ludiva, nini cha kumwambia hivi sasa?
Tunamfukuza kwenye familia.
Unamfukuza?
Kwenye familia.
Kwa nini unamfukuza wakati ni jambo la kibinadamu?
Jambo gani la kibinadamu kwani alifanya kalewa?
Sijui kabisa.
Si maamuzi yake. Na mpaka ameposti watu wakaona connection iko mjini, si ni yeye?
Yep.
Sasa anakaa kwenye familia ili iweje? Atu connection na sisi familia nzima atuweke.
Damu nzito kuliko maji.
Damu nzito lakini itakuwa so nzito kwa sababu ile ni aibu.
Mbona tumeona kwa madada wengi sana wanafanya hii tabia.
Au ni ulimbukeni. Shida so, yani shida ni ulimbukeni. Basi.
Ile connection wewe uliiona?
Sijaiona, ningeiona ningesifia.
Kwa nini sasa hujaiona mpaka sasa hivi?
Kwa sababu sijaamua kuifuatilia na mambo mengi.
Wewe si mtu ambaye unapenda sana kufuatilia kwa mtandaoni.
Ndio.
Kwa nini sasa hujaiona hiyo connection?
Sasa hivi wamefungia hiyo mitandao.
Wameifungia vipi wakati connection imezagaa sana huko Instagram, TikTok huko na kadhalika?
Sema haki ya Mungu.
Kabisa nakwambia.
Sijaiona sasa.
Ukweli.
Kweli kabisa sijaiona, ningeona ningeisifia. Ningekuwa ishaona maungo.
Kwa hiyo angekuwa dadako ungemfukuza.
Ningemfukuza kabisa.
Lakini tumeona connection nyingi sana za watu maarufu maarufu. Na
Na za zamani zote nishaziona.
zote tumeziona. Unaikumbuka hapo ulipo ambao ulishawahi kuiona ni ipi?
Mama G.I. Joe.
Mama JJ. Ndio nani?
Mama Juju.
Mama Juju.
Mama JJ.
Mama JJ.
Hiyo naikumbuka siwezi kuisahau, ukinishtua hivi usiku na kuelezea maungo yote.
Nini cha kujifunza kwenye ile video ambayo uliona Mama JJ?
Cha kujifunza. Mama J hakunifundisha kitu, ila alimfundisha mwenza wangu.
Mwenzako nani?
Mpenzi wangu kabla hatujaachana alimfundisha kitu.
Mara kwanza ulisema kwamba hauna mtu.
Watu watakuwa wameelewa.
Wameelewa kwamba
Kitu alichofundisha Mama J alichomfundisha mpenzi wangu ni kipi?
wewe uliipenda sana au mkeo?
Mke wangu aliipenda sana.
Okay. Msanii gani ambaye wa comedy ambaye wewe unapenda sana kumfuatilia?
Mimi namfuatilia yoyote mwenye maendeleo kwa sababu na wivu naye.
Yupi? Tumekuwekea mtego hapo, mmoja tu.
Mmoja. Hapana, nina wengi.
Mmoja tu kati yao wengi.
Hayupo.
Hata mmoja.
Mimi nafuatilia yote aliye juu kwa sababu na wivu naye.
Okay.
Kwa lazima nimfuatilie.